Sasa nataka nikaombe kwa ajili ya jambo hili. Baba yetu ni mwaminifu mno. Hii ni saa yako mwenyewe Yesu kusema na mkutano huu kupitia mtumishi wako ambaye ulimwandaa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, ya kwamba tarehe kama ya leo ya 28 atasimama muda huu kwenye madhabahu hii na jukwaa hili kusema habari zako. Bwana Yesu, naomba ukamtumie wewe mwenyewe kama ulivyo, ukajidhihirisha kwa matendo, ishara na maajabu. Baba, ninaamini uko mwenyewe Bwana, ukajitetee mwenyewe, maana utetewi na mwanadamu. Wewe unasimama kama ulivyo na agano lako li hai, na sasa ndivyo ulivyo Mungu. Ninasema asante Bwana, ni katika jina la Yesu na kutukuza Mfalme. Amen. Piga makofi mazuri kwa ajili ya mhubiri wetu. Barikiwe sana baba. Amen.
Mkutano, Bwana asifiwe. Waenda mbinguni, haleluya. Walio na amani tikisa mkono kwa Bwana namna hii, kisha sema amen. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mkutano huu wa leo.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Jamani, haleluya. Napenda niwaambie jambo moja kabla sijahubiri. Wakati tunaendelea kusikiliza waimbaji, Roho wa Mungu alikuwa akiniambia jambo moja, kwamba mji wa Masumbwe umevamiwa na roho moja chafu. Na namshukuru Mungu kwamba amenikumbusha ni vitu ambavyo aliwahi kuniambia mwanzo. Unapenda niseme? Hapa Masumbwe miaka mingi sana imepita ya nyuma, huu ulikuwa ni mji uliotawaliwa na uchifu pamoja na utemi. Kweli si kweli? Sasa mahali popote panapotawaliwa na utemi au uchifu, uwaga kuna siri nzito sana. Siri yenyewe, kuna agano la kimadhabahu linaloishi kwa nguvu ya kafara. Lile agano linawalazimisha watu wote wanaoishi eneo hilo wawe wa aina moja. Hata mtu akijaribu kupiga hatua akavuka hiyo aina, lazima akutane na ataki nzito nzito. Yanamkuta mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuhama, anakimbia mbali. Lakini jambo la pili, anaporomoka kabisa kiuchumi mpaka anakuwa gredi ya omba omba. Lakini shida ya tatu, maisha ya mtu huyo yanabadilika. Hata kama alikuwa ana ndoa, kaolewa au kaoa, amehamia humo au anaishi humo, anapojaribu kuvuka mpaka wa ile nguvu ya kichifu, ndoa inavurugika, familia inaharibika, maisha yanachanganyikiwa, anarudi kwenye A wakati alikuwa ameshafika mbali. Hiyo napenda niiseme sana kindani zaidi. Bwana atusaidie. Hiyo roho huwaga inatawaliwa na uchifu kwenye ulimwengu wa roho, kuacha huu utemi. Utemi huu unaojulikana wa hapa, huu ni utemi wa wazee wetu wa zamani, lakini kuna utemi wa kiroho ambao ndio unaunga nguvu ya madhabahu, ambayo ile madhabahu waabudu mashetani wanauita kwa jina la Buria na Munenge Alutale. Ule utawala una majina yake mawili. Jina la kwanza linaitwa Chifu Satanisti na jina la pili linaitwa Chifu Satanist. Hii Chifu Satanisti ni tawala inayoishi kumiliki anga, inayokamata asili ya watu kutokana na roho zinazofuatilia koo zao. Maana yake inawalazimisha watu, kama watu wa zamani walikuwa masikini, ilo eneo kutakuwa na watu wenye kufanya kazi sana. Kama ni machimbo watachimba sana, watapata pesa nyingi, watajenga nyumba, lakini badala wa ile raha ya ile nyumba, majanga, kesi, magonjwa, vurugu, vita vinakotoka hapajulikani. Wanauza nyumba, wanapotea kabisa, wanajikuta maisha ni ya kukopa kopa madeni na kupanga nyumba za wengine. Lakini pia kama ana biashara, hata awe na mtaji wa milioni 100 na amesomea elimu ya uchumi na maendeleo, atakuwa anafirisika taratibu taratibu taratibu, atakopa atakopa atakopa, mwisho rehani mali mpaka nyumba, anatoka barabarani na ndoa inaishia hapo. Na walio wengi wanatupiwa majini. Anakuwa na majini aina nne. Aina ya kwanza ni jini Maimuna na Sharifu. Maimuna ni jini anayefanya kazi ya kuchochea ashiki, yani tamaa, kutokuridhika na maisha alionayo. Lakini kazi ya pili ya huyu Maimuna, kama una ndoa, anavunja ndoa na anakutamanisha uwe na mwanamke mwingine mwenye maagano ya kishetani. Lakini Sharifu ni jini anayefanya kazi mbili pia. Kazi ya kwanza, anakutia roho ya ubabe, kuto kukubali ushauri wala neema ya Mungu iingie kwako. Lakini jambo la pili ambalo ni kazi ya huyu, unakuwa ni mtu ambaye umejaa hasira, ugomvi, vita, na akili yako inakuongoza kwamba huwezi fanikiwa chochote bila kwenda kwa mganga wa kienyeji. Watu wanapotelea huko. Lakini jini watatu anaitwa Ashurani, na jini wa nne anaitwa Swahibu Zina. Huyu Ashurani ni jini anayevizia wanawake wengi wanapobeba mimba, ikieneza miezi miwili kwenda mitatu, huyu mwanamke anaota ndoto mbaya za kukimbizwa na manyoka, au ananyonyesha watoto wengi, na ikifika majira yale asubuhi, kesho kesho kutwa, ile mimba inatoka. Jini anayehusika kuharibu mimba hiyo ni Ashurani. Lakini huyu Swahibu Zina ni jini anayefanya kazi ya kuwatokea watu wakati wamesinzia, na anafanya nao mapenzi. Yaani kama ni mwanamke umelala, utaanza kuota amekuja kaka yako au mume wako au baba yako au ex wako, yani yule mwanaume wako wa zamani mliyeachana. Unaota mko naye kitandani na mnafanya dhambi ya uzinzi au mnashiriki tendo la ndoa. Mnamaliza kushare tendo la ndoa, unashituka kumbe ni ndoto, lakini maajabu, you was sexy. Umemaliza kuzini. Unajiuliza, kwa nini hivi? Kwa nini? Hapana, sio hali ya kawaida, ni uchifu satanisti huwa unatawala anga. Na Roho wa Mungu ameniambia hii roho jioni ya leo tuipige walokole kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mtu aliyeitwa kwa jina la Bwana hatavamiwa na hayo maroho, maana tumenunuliwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Piga kelele kwa Bwana, sema amen. Nataka nikwambie, shetani hana nafasi ya kukutesa.
Kama alikutesa jana, mateso yalikuisha jana. Sasa Yesu amesimama kwa ajili ya maisha yako na alishakufa kwa ajili yako. Haitoshi, neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tulishapona. Tikisa mkono kwa Bwana, sema amen. Naona kuna mtu mmoja ananielewa hapa. Inua mkono wako juu, tutamke neno. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Utawala wa kichifu uliodanganywa kulimiliki anga la Masumbwe, ninauagiza leo.
Miliki anga la Masumbwe. Nawaagiza leo.
Yesu ndiye mtawala.
Yesu ndiye mtawala
wa mji wa Masumbwe tangu milele
mji wa Masumbwe tangu milele
na hata milele.
Hata milele.
Tawala zingine, iwe ya majini, iwe ya wachawi, kitemi, matambiko ya majini na roho za wachawi, vunjika, vunjika, Sema kwa jina la Yesu.
tawala zingine, iwe ya vunjika.
Kwa imani sema amen.
Amen.
Kama una furaha tikisa mkono kwa Bwana namna hii.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haya maroho yasipovunjwa huwaga yanafanya shida moja hata kwenye makanisa. Makanisa yanakuwa yana uwepo wa Mungu kama mnara wa Voda. Leo wamejazwa roho, kesho wazinzi wanatokea, kesho wanahama makanisa, kesho wamerudi kanisani. Hata mikutanoni ni hivyo hivyo, wanasikiliza kwaya, mahubiri yakianza wanakimbia, wanasikiliza waimbaji, maombi yakianza wanatoroka. Nataka nikwambie baba mchungaji, kama huamini, naomba kama una mshirika wako anayesikiliza kwaya, injili ikianza anaondoka, kaa naye umuulize ni kwa nini uliondoka. Naongea neno hili hapa, Roho wa Mungu ameniambia hiki kitu kwa ushahidi. Umuulize hata waliokuwepo hapa ambao tayari wameondoka, hata wewe unawajua tuliokuwa nao hapa wameondoka. Waulize baada ya mkutano, kwa nini uliondoka? Kuna mtu anakuambia nywele zilikuwa zinavutwa, macho yanauma, mapigo ya moyo yanaenda kasi, halafu nasikia sauti inaniambia ondoka. Kwa nini aambiwe ondoka? Ndani ya neno la Mungu kuna uzima, kuna uponyaji. Hilo pepo litatoka, na likimtoka Masumbwe imepona. Hebu tikisa mkono, sema pokea kupona.
Pokea kupona.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kumepambazuka ya kwamba Yesu yu hai.
Amen.
Injili i hai.
Amen.
Yesu ana watu wake hapa.
Amen.
Masumbwe kuna watu wa Mungu aliye hai.
Amen.
Unapenda nikwambie?
Amen.
Ukitaka uwe salama dhidi ya haya maroho, lazima uamue kwa dhati kuokoka. Bwana sifiwe sana. Najua hapa naongea nanyi nyote mna dini, nyote mnasali. Hakuna mtu asiye na dini, wote tunazo. Hata yule mwenye miaka miwili haendi kanisani, kuna mahali anasali. Ngoja nikupe ushuhuda mfupi. Mwezi juzi tukawa na hawa promover tunasafiri kwenda Kongo kuhubiri Injili. Tumekwenda vizuri kuanzia kama saizi. Tumefika sehemu wanaita Gezi kwenye ziwa Tanganyika huko. Ziwa Tanganyika ni tofauti na Victoria. Victoria linatia moyo kidogo kwa tu visiwa visiwa na tumawe. Lakini ziwa Tanganyika halina kisiwa wala mawe, tena lina bonde la ufa. Alafu katikati huko Gezi ni kama kuna mlima. Yaani ukiwa kule Burundi unapaona ni bondeni, Kigoma ni bondeni, Kongo ni bondeni, alafu pale rafiki yako ni mawimbi tu meusi.
Sasa tumefika pale, tuko na boti katikati hapo, ghafla injini ya boti ikazimika pwa. Alafu kuna wimbi pale linaitwa Rukuga. Yaani ile wimbi kaskazi inayozunguka hivi inapanda juu. Ikawa imepamba moto. Boti yetu inayumba, inakunywa huku, inakunywa huku, inanyanyuliwa, inapigwa chini. Mwanangu, hata wale wenye miaka 5 hawasali, hiyo siku walisali. Mungu aliitwa hata na wagosha acha. Wenye mama waliita, wenye baba waliita, wenye Yesu waliita. Mmoja hadi akasemaje? Akasema, ya Rabi, wewe mti wa mkuyu uliweka kule kwetu Kigina, naomba unisaidie. Nikasikia, nikasema, kumbe na ya Rabi mti wa mkuyu naye ni Mungu. Kama mtu anasema mimi simjui Mungu, hajapata shida. Ikitokea atamjua Mungu wake. Wakachoka wote, wakatuambia, nyie si mnajiita wachungaji? Mwiteni Mungu wenu sasa, mbona mnakufa na sisi? Tukasimama, afu tuko watano tu. Na si wenyewe tunajua tunakufa hapa. Lakini ndani kuna jambo moja kwamba Yesu yumo ndani. Tulifanya mfano wa Yesu. Tena tulikuwa na mchungaji wa Promover Eric Audax. Yeye akasema nyoosheni mikono, tukanyosha. Akasema upepo tulia, mawimbi tulia. Yaani anasema tu ndio kwanza kayaamsha. Yakapandisha. Tuliomba mpaka tukanena kwa lugha, lakini wapi? Lakini kumbe maombi Bwana anapimaga watu. Watu wote tulilia, Mungu, Mungu, Mungu. Kumbe wakati wote tunalia Mungu, tukashangaa wimbi wa wimbi linapungua tu. Kapteni tukamwambia jaribu jaribu uwashe tuone. Alivyojaribu mara moja tu wa ikawaka boti, tukaondoka. Kumbe tukajua Mungu yupo. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Ukitaka maisha yako yawe salama, hakikisha una Mungu kikweli kweli. Bwana asifiwe. Nataka nisome neno hili la Mungu kwa ufupi, alafu nikueleze jambo moja zuri sana ambalo Mungu anataka kusema na maisha yako. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 121 ule mstari wa kwanza. Nataka nisome hapo neno Bwana amesema niseme na wewe. Biblia inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe. Asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Bwana Yesu, libariki neno hili na watu wako. Amen. Mwandishi wa kitabu hiki, napenda sana kutaja waandishi ili uelewe kwa nini tunaisema Injili. Kitabu cha Zaburi kimeandikwa na watu wasiopungua 40. Na hawa waliandika Zaburi mbalimbali. Zaburi maana yake ni mashairi, yaani nyimbo za sifa. Mdau mkubwa aliyeandika Zaburi nyingi aliitwa Daudi. Huyu aliandika Zaburi 70. Kwa nini aliandika Zaburi 70 nyingi? Mungu alitenda mambo makubwa kwa Daudi kwa sababu imani na moyo wa Daudi ulimtegemea Mungu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!
Jana nilikusalimia vizuri na hata juzi, lakini leo nataka nikueleze jambo hili. Penda sana kumtegemea Mungu. Jamani, amen. Mwambie mwenzako penda kumtegemea Mungu. Mshike mkono mwenzako, hata kama anagoma mshike tu. Mwambie penda kumtegemea Mungu aisee.
Penda kumtegemea Mungu.
Wanadamu wanachoka ila Mungu hachoki.
Amen.
Wanadamu wanazeeka, ye Mungu hazeeki.
Amen.
Wanadamu wanakukatia tamaa ila Mungu hakati tamaa.
Amen.
Wanadamu wanakukataa ila Mungu anakupenda.
Amen.
Wanadamu wanasema utakufa ila yeye anasema utaishi.
Amen.
Wengine wanasema tutaona mwisho ila yeye anasema ndo kwanza mwanzo umeanza.
Amen.
Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni jiwe juu ya jiwe, ni mwamba ulioshindikana.
Amen.
Sema yeye. Sema Yesu.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Hey.
Daudi alifanya jambo moja la pekee lililoshangaza wengi. Mpaka leo na sisi tunashangaa. Siku moja akiwa anachunga kondoo za baba yake Yese kwenye msitu mkubwa, hana silaha. Unajua wachungaji, bahati nzuri na mimi nimechungaga ng'ombe. Huyu babangu mzee Katekela alikuwaga na mbuzi nyingi na ng'ombe. Tulichunga sana na brother Adilieli huko mapolini. Nyimbo zote za kichungaji tunazijua. Sasa wakati tunachunga, tunajua mwanangu, ng'ombe haichungwi na bunduki. Ng'ombe inachungwa na fimbo, mawe. Sasa wakati tuko polini, niache tu stori zangu ila nimseme Daudi. Daudi yuko polini na anachunga ng'ombe za baba yake Yese. Ana fimbo, ana mawe. Kufumba na kufumbua. Ng'ombe wamekunywa maji, wamekula majani, wameshiba. Tabia za wachungaji wowote. Najua sijui sio kwetu tu Kigoma, hata huku Wasukuma nimeona. Ukichunga ng'ombe wakala, wakashiba, unawapeleka bwawani wanakunywa maji utaratibu ili ng'ombe wawe vizuri, wanatafuta kakivuli kazuri kazuri, wanaenda wanalala. Wakilala na wewe sasa, kama uko porini sana, unatafuta mashamba ya watu ukaibe sasa, ili uibe mihogo ya watu viazi, na wewe ukae fresh, maisha yaendelee, urudi nyumbani. Si ndio wachungaji tu walivyo? Ila sio wachungaji wa kanisa, ni wachungaji wa ng'ombe kule na mbuzi. Naona wachungaji wanachukia hapa. Jamani, haleluya. Daudi wakati mbuzi, ng'ombe, kondoo wamepumzika, wamemaliza kula na kunywa, kufumba na kufumbua, ghafla akasikia mungurumo wa mnyama. Anaangalia hivi, kuna simba. Simba amesha vimba. Anaona ng'ombe dume, tegemeo la Yese baba yake Daudi, na yeye simba anakwenda kulila. Daudi akafikiria, huyu simba nikisogea ataning'ata, nisiposogea atakula ng'ombe, baada ya ng'ombe ni mimi hapa. Akaangalia silaha alionayo, watu tunasema inkoni, yani fimbo. Silaha nyingine jiwe. Jiwe litapiga simba akufe? Jambo haliwezekani. Lakini tegemeo lake ilikuwa ni Bwana Mungu wa Israeli. Akasema, e Bwana, wewe ndiwe jabali langu, wewe ndiwe nguvu zangu, wewe ndiwe wokovu wangu. Adui amekuja kuwinda mifugo ya baba, sina silaha nyingine ila wewe peke yako.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Walokole hatuna silaha nyingine. Wachawi wana nguvu, kuzimu inapoinuka hatuna tegemeo lolote ila ipo kombola ya makombola ambayo ni jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Huyu Daudi akakamata fimbo, akachukua jiwe, akaanza kunyata, anasogea taratibu, halafu na simba anakuja.
Mm.
Wakati anafika, unajua story ya Samson ilikuwa cha mtoto kwa Daudi. Kwanza Daudi alikuwa katoto, halafu kembamba. Biblia imeka proud kwamba kekundu.
Yani keupe. Halafu yeye Samson alikuwa ni powerful man. Kwa mizani inatofautiana. Yeye Daudi akasogea, akapiga jiwe la kwanza, simba kakwepa. Piga la pili kakwepa, anakuja kwa jina la shetani. Daudi akaanza kulia, mama, kimekuja. Kakitandika fimbo, piga fimbo, piga fimbo, piga fimbo, kikaanza kuzubaa, piga fimbo, akakizunguka kwa nyuma, rukia juu, akakikamata mdomo wa chini na wa juu, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana, akakichana, simba ikafa. Jamani, haleluya! Kwa ajili ya mambo mazito Mungu aliyoyatenda, ndiyo maana Daudi akawa mbabe, akasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Amen. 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 Amen.
Msaada wangu ni katika Bwana peke yake.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Hey.
Unapenda niseme?
Sema.
Yako mabaya zaidi ya simba ya hapa duniani. Ni heri ukutane na simba kuliko habari za ufalme wa kishetani. Ufalme wa kishetani ni mbaya kuliko simba, kwa sababu simba utashindana naye unamuona, lakini shetani haonekani. Anakuja umelala, unaweza ukawa umekaa na ndugu zako, halafu hakuna kitu kinachoshangaza zaidi. Watu wenye mashetani huwezi pia kuwajua. Kuna wengine mnagonga nao tano, mnakula pamoja, mna haki pamoja wao, lakini ndani yuko anasema leo ama zako ama zangu tutaona. Unajikuta unanyong'onyea kimaisha, na unapopata shida yoyote unayeenda kumwambia ni yeye. Kumbe yeye ndo katengeneza issue, na anasema tutaona tu mwisho, tamaliza na familia yako. Sikiliza nikwambie, hakuna dawa ya kuwashinda mapepo, hakuna dawa ya kushinda magonjwa, hakuna dawa ya kushinda majini wala mizimu. Lazima liwepo jina la Yesu aliye hai katikati ya maisha yako, ili wanaposema utaona, Bwana anasema wataona unafanikiwa, wataona unapiga miaka, wataona unaendelea.
Yeah. Amen. Amen.
Tikisa mkono kwa Bwana, sema amen.
Amen. Amen.
Muulize mwenzako, una Yesu mwanangu?
Na Yesu mwanangu.
Muulize tena, una Yesu?
Una Yesu.
Kama hauna Yesu, uko hatarini. Jamani, haleluya.
Amen.
Kama hauna Yesu, uko hatarini.
Hatarini.
Unajua injili nyingi za leo zimejaa kubarikiana na kuambiana wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, mshindi na mlevi wa pombe, mshindi maraya, mshindi mwizi mkubwa, mshindi muongo, mitaa yote inakujua, mchonganishi. Umeshinda nini? Umeshinda wenye haki kwa nguvu za mashetani ulizonazo, ila hujayashinda mapepo. Hapana. Njia ya kushinda, Yesu aingie ndani na maisha yako yaepukane na dhambi. Sema amen. Daudi akasema, msaada wangu mimi ni Bwana. Nataka nikwambie jambo hili. Watu wengi leo wanaishi kwenye maisha yaliyojaa mateso yasiyo ya kwao. Kuna watu wengi wanalala, wanaota ndoto za ajabu ajabu, na zile ndoto zinatokea. Unaota ndoto umefiwa mtoto na huku ni mfanyabiashara. Kidogo Mungu amenisaidia mimi kutambua ulimwengu wa roho na mambo ya ndoto. Ukilala usiku ukaota ndoto umefiwa mtoto wako, halafu ukashituka ndotoni mtoto wako yupo, hiyo mwanangu ni balaa zito. Usirelax kwamba madamu mtoto yupo na nimeota ndoto mbaya kweli, lakini mtoto yupo, hiyo ni ndoto tu, vingine vitajijua. Sikiliza mwanangu, hakuna kujijua hapo. Everything is with information. Kila kitu kiko kwenye mpango.
Hakunaga kitu kinachojileta na kujitoa, hapana. Mtoto kwenye ndoto anamaanisha kile kitu ulichoanzisha wewe, kilicho manufaa ya maisha yako hata kwa sasa hata baadaye, ambacho kwa sasa bado unakitafutia msingi, lakini baadaye kitakufanikisha sana. Maana yake kama una biashara, ukiota mtoto amekufa, kama una duka, jiandae, kuna mipango ya kishetani kufilisi duka lako. Kama una ndoa, jiandae, hiyo ndoa itaharibika. Kama una huduma, hiyo huduma itaharibika. Lile jambo linaloupa moyo wako amani na tegemeo liko hapo, linaenda kuharibika. Lakini mtandao unaosababisha hiyo hasara si Mungu aliye hai. Maandiko haya yamesema kwenye kitabu cha Mithali 13:23 kwamba chakula kingi kinapatikana kwa ukulima wa maskini, lakini viko vingi leo vinaharibiwa kwa sababu ya dhuluma. Shetani kazi yake ni kudhulumu. Shetani kazi yake ni kuiba. Shetani kazi yake ni kuchinja. Shetani kazi yake ni kuua na kuharibu, na hatima yake ni kuona umetupwa jehanamu. Lakini Mungu wetu ashukuriwe, bado hatotutoa tuwe mawindo ya shetani.
Amen.
Hata shetani akichimba shimo, Bwana analeta msaada.
Amen.
Bwana anatuokoa.
Amen.
Ndio maana jioni ya leo amelituma hili neno likakutoe kwenye hilo giza. Hebu tikisa mkono, sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine unakuta anateseka kwenye umaskini. Kila biashara anayoanzisha inaangukia hasara. Halafu haitoshi, sio biashara tu, kaingia kwenye mahusiano ya ndoa, kaoa mke mpya mweupe wa Kisukuma, hata miezi miwili bado yule mwanamke unaanza kumsikia anaongea mafiga matatu mwanangu. Mafiga matatu maana yake wewe ni second, ni first, lakini kuna second husband, lakini kuna third husband. Yani maana yake kuna michepuko wawili na wewe bado unachanganyikiwa, hujakaa sawa. Unaanza kushangaa sasa, umeweka hisa migodini na wewe unategemea kahela huko akaire, na wewe ukae vizuri. Unaenda umewekeza mamilioni ya hela, unaenda kuangalia ule mzigo wako, hata robo ya mtaji haupo. Umeuza nyumba, umeuza gari, familia haielewi, una madeni benki, cha huku hakiendi huku, kila unachogusa kinaishia njiani. Bado badala yake, bahati mbaya, hata wale wale majirani mnaokaa naye pamoja wanasema, si tulisema tutaona mwaka huu mtapauka mpaka meno. Unajiuliza, wamejuaje kama mimi nina shida? Wamejuaje? Unapenda niseme? Shida sio wasio wao, shida sio wanadamu, shida shetani ameyaona maisha yako. Shetani amekamata maisha yako. Shetani amekamata ndoa yako. Nani atakaye kutoa kwenye hiyo shida? Nani atakaye kuokoa kwenye hayo mateso? Akasema Daudi, ninainua macho yangu niitazame milima. Yani maisha yamekuwa magumu, hakuna tumaini. Msaada utatoka wapi? Ni kwa Bwana peke yake, yeye aliyeumba mbingu na nchi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Hey.
Ngoja nikushuhudie ushuhuda mzuri. Mwezi juzi, mke wangu huyu alikuwaga mjamzito waka ka kijana alikozaa hivi karibuni ka Emanueli. Sasa akiwa mjamzito, mimi kama unavyojua ni mtu wa Injili. Wiki hii huku, wiki hii huku, nikiwepo hapa maombi, nikifanyaje ni huko hivyo. Sasa Injili ile ninayohubiri Ninategua mitego iliyotegwa na wachawi, navuruga mitego iliyotegwa na Freemason na kuzimu, na wanyang'anya haki vitu vyao walivyotega kuua walokole na watu wasio na hatia. Sasa mke wangu akaanza kushikwa na uchungu, akanipigia simu akasema, baba, naomba unitumie hela niende hospitali, najisikia vibaya. Amemaliza tu kuniambia, na mimi nimechoka, nimetoka jukwaani tena Kigoma. Nikatoka hapo nikamwambia mama, ngoja nipumzike kidogo, alafu nikiamka asubuhi nitaenda nikurushie hela, we tangulia hospitali. Sawa sawa. Naingia tu chumbani, ndoto ikaja. Nikaona wanaume watatu wameshika mapanga marefu yale majambia, wakainua juu, wakasema brotherhood, less you see more you look, more you look. Wakashusha, wakaniambia hivi, umeharibu kazi zetu sana, umetunyang'anya wateja wetu sana, kila siku wachawi, kila siku kuzimu, kila siku Freemason, umetuharibia sana. Wakaanza kucheka pale ndani, na sisi tumekunasa, mtego tulioutega hautachomoka. Tumeanza kuiona damu inayokuja haitazaliwa. Na huko huko ndotoni nikaona kama mke wangu ameenda hospitali tayari na ameingia reba kujifungua. Wale wale walioniambia wameninasa, nikaona wamevaa nguo za madokta wanaenda reba kumzalisha mke wangu. Nashituka ndotoni ni kitandani. Jasho imeshafumuka, machozi yamenitoka bila kupigwa. Nikaamka kwa jina la Yesu, hafi mtu, shindwa, koma, sijui na nini. Lakini mwanangu moyo uko gudu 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 gudu. Nikafikiri mwanzo ni ndoto, nisifuatilie lolote. Kilichonisaidia mimi ni kwa sababu nimeokoka, ni kwa sababu sina dhambi wala hatia inayonihukumu mbele za Mungu, ni kwa sababu jina la Yesu limo ndani yangu. Hicho ndicho kilichosaidia ndoa yangu. Pale nikatulia. Mke wangu anaenda hospitali, wakamwambia bado uchungu haujachanganya, fanya mazoezi au rudi nyumbani. Akanipigia simu akasema, baba, wameniambia njia haijafunguka, uchungu haujachanganya, nifanye mazoezi au nirudi nyumbani, ila najisikia vibaya, naumia. Nikamtia moyo nikasema, jikaze mama, ila nakumbuka nini? Ndoto. Yamesema yamemkamata mke wangu na yanamuua na mtoto. Moyoni naumia, nakemea, sina mtu wa kunisaidia. Nikawapigia simu marafiki akina Mkumbo, baba omba, omba mke wangu, omba, kuna vita kali. Mzee nakumbuka aliniuliza kuna vita gani? Nikasema omba tu baba, hayasemeki. Nikatulia, uchungu ukafika, njia ikafunguka, wakapima madaktari, afu hospitali kubwa ya Lugalo jeshini Dar es Salaam, wanapima na vyombo vyao, ultrasound na vyombo vingine, wanasema baada ya masaa 3 utakuwa umejifungua. Amesogea, ametulia, ameshajiandaa, masaa 3 ajifungue. Chupa, sijui wanasema chupa likavunjika, likapasuka. Madaktari wakasema wao, sasa mtoto yuko njiani. Badala ajifungue, uchungu ukakata. Wale wale madaktari wakachanganyikiwa, wakasema hii hali sio ya kawaida. Wakamwambia fanya mazoezi. Atafanyaje? Yuko hoi. Mme wangu omba, nikiomba nasikia tulishasema. Moyoni nikasema leo itajulikana kati Ya Mungu ninayemtumikia Jehova Yesu, aidha hayo mashetani yaliyolaaniwa. Final leo, final yenyewe, msaada wa Mungu wa Daudi utokee hapa. Nikasimama huku moyo unatetemeka, mwili unatetemeka, jasho inavuja. Nampigia simu mzee wangu, baba, omba mwanao, hali mbaya. Madaktari wakanipigia simu wakasema, wewe ni mchungaji? Nikasema ndio. Wakasema omba, hali ya mke wako sio nzuri hata kidogo. Huwezi amini, uzuri mke mwenyewe yuko hapa, amekaa na hali hiyo ya uchungu, chupa limevunjika, badala ya masaa 3 zikawa siku 3, mpaka madokta wakasema hii ni kesi, tufanye operation. Wanashauriana, hakuna maamuzi. Mimi nikasimama nikawaambia tuombe. Nikawashirikisha watumishi wa Mungu wengine tena, wakasema Katekela usiogope. Tukaanza maombi. Hakuna kinachoshindikana kwa Bwana. Tikisa mkono kwa Bwana, sema amen. Ilipofika siku ya 3 saa 7 usiku, tumeomba kwa kuzamilia kwamba Bwana, wewe ndiye hakimu, ingilia kati hii vita. Wewe uliyemtetea Daudi, uliyemsaidia Elia katikati ya manabii wa Baali, tokea leo usaidie mtakatifu wako. Nikasikia neno moja moyoni linasema hivi, usiogope, utapata mtoto wa kiume jina lake Danieli. Maana ya Danieli, Mungu amekuwa hakimu wako na kesi imekwisha. Namaliza tu kusikia hiyo sauti na simu inaingia kutoka Rugaro hospitali. Naambiwa kemea, hali ya mke wako si nzuri. Ndo pale mwanangu, simesikia hiyo nzuri, hiyo habari njema ya ulimwengu wa roho, ndo morali ya kuomba ikapanda. Kwa jina la Yesu, piga majini, piga kuzimu, piga Freemason, piga, piga, piga. Na wao wakasema Yesu, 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 piga, piga, piga. Baadaye nikaambiwa hongera, amejifungua mtoto wa kiume salama. Na dakika hiyo hiyo nikasikia jamaa langu linapiga mwano.
Amen.
Ile sauti iliyosema ilisema hivi tena, tunakusubiri siku ukitenda dhambi. Nikasema nitatenda dhambi lini wakati Jesus is my savior? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Msaada wangu u katika Bwana.
Amen.
Unapenda niseme?
Sema.
Muulize mwenzako, wewe msaada wako ni upi?
Wewe msaada wako.
Mwenyewe maisha yako yanaongea ndani. Unapitia kipindi kigumu cha maisha. Shetani amesha kumudu vya kutosha. Umefika hatua umejikatia tamaa mpaka unasema afadhali hata nikafa. Na kuna mwingine unateseka kwa mateso ambayo walioyasababisha hawapo. Kusali bado unasali, lakini mababu waliokufa wanakujia ndotoni, wanasema lazima ukamate kiringe, usipokamata utakufa masikini na hautafanikiwa na utakufa na huo ugonjwa. Na kweli una ugonjwa wa tangu na tangu. Jioni ya leo natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka.
Amen.
Liko neno jema leo. Haleluya.
Amen.
Yesu alisema, tazama nasimama mlangoni nabisha, kama mtu akisikia sauti hii akafungua mlango, yaani akakubali, nitaingia kwake, nitafanya makao ndani yake, nitakula pamoja naye, nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna namna nyingine ya kupona, hakuna namna ya kuwa salama. Lazima yafanyike maamuzi magumu ya kiimani.
ya kumrejea Mungu wako na kuamua kuacha dhambi na kukubali kuokoka. Jioni ya leo Mungu atakuhuisha.
Amen.
Simama juu.
Amen.
Simama juu. Tunazo shuhuda nyingi, hata kuzieleza hazina ukomo. Siku moja nikawa nahubiri injili ya namna hii hapa hapa Masumbwe, ilikuwa mwaka 2019. Nikawa nimealikwa kanisa la FPCT Iramba pale chini kwa mchungaji Isaac. Nikahubiri injili. Ilipofika siku ya Jumaa, akaja, nikaona gari moja inakuja. Iliyofika pale ile gari, akashuka mama mmoja anafanya kazi kwenye mgodi mmoja pale Kahama. Yule mama ameingia mle kanisani, tumesali ile ibada. Baada ya ibada tu akamwambia mchungaji Isaac kwamba nataka kuonana na mhubiri. Alivyoonana na mimi akaniuliza swali la kwanza, nina shida mchungaji, unaweza kunisaidia? Nikamwambia mimi siwezi kukusaidia ila Yesu atakusaidia. Akaniambia itaondoka? Nikasema haiwezekani kushindikana kwa Mungu. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Wewe okoka uamini. Akaniambia utastahimili nikikwambia, utaomba? Nikasema ndio. Akasema mpaka hapa nilipo mchungaji, kwanza mimi ni mchawi, na mpaka hapa wiki jana tu nimeua mtu. Nikashituka, nikasema unasemaje wewe? Akasema ndio. Utaweza kuniombea? Nikasema Yesu akiingia kwako, nguvu ya kuroga inakufa, roho ya uchawi inakufa, anasimama kama Mungu. Akasema liko jambo zito la mwisho. Nikamuuliza jambo gani? Akasema nina HIV positive. Je, Mungu anaweza kuniponya? Nikamwambia liko neno dogo. Bwana neno lake limesema mtu akisha kuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Hiyo HIV iko kwenye uzamani. Ukimpa Yesu maisha, nitakufundisha na kukuelekeza jinsi ya kuishi na wokovu. HIV itapotea na utakuwa mpya ndani ya Yesu. Alicheka yule mama, akaniambia tuingie kwenye gari, nikaingia naye. Akaniambia naomba uniombee, naona aibu kuombewa na hao watu. Nikamwambia sawa, unajua watu yenye hera huwa yanadharau watu wengine, yanajiona kama hera zao yani ndo Mungu. Nikasema sawa, utaelewa tu. Tukaingia humo kwenye gari, nikamwekea mkono kichwani kukemea mapepo, fukuza fukuza, yakatoka. Roho wa Mungu akaniambia miezi miwili asimeze dawa. Nikamwambia ARV iage kwa miezi hii miwili, usipime wala usimeze dawa, mimi nitamuita Yesu. Yule mama hakuamini, akakaa wiki ya kwanza. Kama unavyojua ugonjwa wa ukimwi, ukiacha dozi ya dawa lazima utachizika akili, utakuwa kama mwenda wazimu. Kuna wengine hadi mnara unahamia Zanzibar, anavua nguo kabisa, anatembea uchi. Yule mama akahisi atachizi, lakini Bwana akishapenya anapenya, mitambo yote anatengeneza. Hakuchizi wala kupata shida yoyote. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ukapita. Akanipigia simu nikiwa kwetu Kigoma, akasema mchungaji, unaniruhusu nipime? Nikasema ndio, kapime. Akasema sitapimia Kahama, maana naona aibu, ngoja niende Kagongwa. Akaenda zahanati ya Kagongwa kupima, hana ukimwi. Hakuamini yule mama, akatoka kaenda Shinyanga mjini. Naweza nikakwambia na jina lake, ni mtu maarufu hapa Kahama. Akapima ukimwi, hana. Akatoka akaja Geita, akapima, hana. Akaenda Uyovu Runzewe, kapima, hana. Kaja Ushirombo, kapima, hana. Alinipigia simu anasema naomba uje Kahama, naomba uje.
Nikasema kuna nini? Akasema sitaki nikwambie, njoo. Mimi nikajua labda amepima akakuta ngoma imebuma mwanangu. Lakini Mungu akiponya ameponya. Nilivyofanya safari naenda kuhubiri Manyara mwaka 2020, mwaka 2019 sasa huo mwezi wa 8. Nikawa nimepita hapo Kahama. Nashuka tu stendi pale Kahama, huyo mama nikakutana naye. Akanidaka, ananiletea karatasi. Hospitali 5 zimesema hauko positive. Akasema nimlipe Mungu nini? Nikamwambia anachotaka Mungu ni kitu kimoja. Okoka kikweli kweli. Maisha yako yaende kwenye utakatifu. Usitende dhambi tena. Yule mama mpaka leo ameolewa. Yuko hapo Kahama, ana mume wake, na ukimwi ulishakuwa bye bye, uchawi ulishakuwa bye bye. Msaada wa mwanadamu ni Mungu peke yake. Weka mkono kifuani. Sema e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu, rudisha maisha yangu kwenye amani.
Kwenye amani.
Rudisha neema ya wokovu katika maisha yangu.
Rudisha neema ya wokovu katika maisha yangu.
Uliyewatendea wengine ni saa yangu kutendewa.
Uliyowatendea wengine ni saa yangu kutendewa.
Naomba unitendee ili na wengine wajue kwamba upo,
Naomba unitendee ili na wengine wajue kwamba
kupitia yale uliyoyatenda katika maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo.
kupitia yale uliyotenda katika maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nataka niimbe huu wimbo wa kuabudu. Wakati huo sogea hapa karibu yangu. Nataka tuimbe pamoja na tumwite Yesu pamoja. Huyu Mungu aliyesaidia Daudi hajashindwa kusaidia na wewe. Naomba sogea, hata kama umeokoka sogea, hata kama haujaokoka sogea. Haya ni maombi na maombi hayana ubaguzi. Mungu anatenda kwa wote. Jamani, haleluya.
Amen.
Kesho nitakushuhudia siri nzito ya jinsi shetani anavyotenda kazi, lakini nitakuombea ulinzi wa Mungu kuzishinda dalili za udhihirisho wa kishetani kwenye maisha yako. Na Bwana alisema neno moja, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hatuitukuzi wala kuiogopa kuzimu. Tumezingirwa na damu ya Yesu Kristo, yeye aliyetufia msalabani. Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Hili ni jina, hili ni jina la Yesu. Hili ni jina, hili ni jina, hili ni jina la Yesu. Hili ni jina, hili ni jina, ni jina, hili ni jina, ni jina, hili ni jina la Yesu. Hili ni jina, hili ni jina, ni jina, hili ni jina, ni jina, hili ni jina la Yesu. Hili ni jina, hili ni jina, ni jina, hili ni jina. Haleluya, hili ni jina la Yesu. Hili ni jina, hili ni jina. Haleluya, hili ni jina, ni jina, hili ni jina la Yesu. Imba haleluya, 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 hili ni jina la Yesu. Imba haleluya, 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 heri ni jina la Yesu. Funika macho yako sasa. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, wewe ni Mungu uishie milele na hata milele. Watu wote ni mali yako, hata na mama huyu ni mali yako, binti huyu ni mali yako, kijana huyo ni mali yako, baba huyo ni mali yako. Bwana, na neno lako limehubiriwa kwake, umegusa maisha yake kwa namna ya pekee. Hana msaada mwingine. Jioni ya leo, wewe peke yako uliyetufia sote msalabani ndiye msaada wa watu hawa. Ninaliita jina lako sasa. Rejesha msaada kwake, rejesha tumaini jipya kwake, ondoa huzuni na mateso kwake, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho wa neema na Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, penya kwa maisha yao, ukayahuishe katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nisikilize sasa. Nataka niseme maneno mawili tu na nikuombee katika hayo. Naomba fundi mitambo tuliza mziki wako. Nimezungumza maneno mengi sana. Ni maneno siyo ya mizaha, ni maneno yenye uhalisia. Ni kweli kama Mungu angekufungua macho ya rohoni ukaona kile kinachoendelea, ungeshangaa sana. Uzuri ninyi ni watu wa Masumbwe, kuna matukio mengi yanatokea yanaonekana. Ni jana tu tukiwa na mtumishi Mwaitege tunaenda kambini huko alikofikia. Tukafika tu hapa la maeneo ya Miembe Mitatu, tukakuta kuna fisi ameingia kwenye makazi ya watu, akakosea njia akaingia barabarani. Wale wanakijiji wakamwataki, wakafanikiwa kumwangusha chini. Tuliona maajabu. Yaani kabla fisi hajakata roho, wameshaiba miguu yake yote, wamemkata, wameshakimbia nayo. Anakata roho fisi, masikio, meno, nini walishabeba, wakakimbia. Nikawa tunajiuliza na mtumishi, hivi kuna ajabu ya namna gani? Fisi si mnyama kama mwingine, hivi analiwa? Na kama analiwa, si wangechukua nyama? Kwa nini waibe mguu wa fisi? Kwa nini waibe sikio? Wavizie meno? Cha ajabu kingine, leo asubuhi tunarudi tena, nafika pale pale alipochinjiwa fisi, nakuta wanaume 7 wako wanakokoa ile lami, damu ilipomwagikia, yale madamdamu yale wanaweka kwenye mabakuli, wanaficha. Nikajiuliza, kwenye fisi kuna nini? Nikagundua yule hakuwa fisi wa kawaida. Kuna siasa ya kishetani inaendelea. Huwezi jua, yamkini hayo ni mafumbo yanayofumbwa, michoro hiyo inawinda maisha yako. Ndio maana Daudi akasema, msaada wangu utatoka wapi? Anatafutisha pa kuponea. Nataka nikwambie mtu wa Masumbwe, shetani ameachama sana kukusakama. Ili uwe salama, lazima ujue kilichomleta Yesu duniani ni nini. Ufanye maamuzi ya kuokoka. Na tunapookoka tumemaanisha tunaacha dhambi zote, tunamuweka Mungu peke yake kwamba ndiye msaada. Bwana asifiwe. Kwa neno hili, uko mahali hapa, Unapitia maisha magumu na changamoto nyingi za maisha na dunia, lakini siri iliyo ndani ya hayo mateso, moyoni mwako unajua chanzo. Kuna mganga wa kienyeji, kuna mshirikina, kuna uchawi. Jioni ya leo alisema Yesu, ukifungua mlango nitaingia kwako. Kama ukikubali kumpa Yesu maisha, anabadilisha historia yako hapo hapo. Utakuwa msafi kabisa. Ukiwa mahali hapa, moyoni mwako unatamani huyu Yesu arudishe makao ndani ya moyo wako, akakulinde na akakutenge mbali na hayo mateso. Nataka kwa hiari yako nisikulazimishe. Inua mkono wako juu namna hii. Nataka niombe kwa ajili yako. Anayeteseka ni wewe. Anayejua ukweli wa maisha yako ni wewe.
Yes.
Hakuna atakaye kusaidia. Bahati nzuri niwaambie, mimi Katekela niliokoka. Hata baba hajui, ingawa aliniombea. Huyu mzee alitandika msiba mara 4 akijua mimi nimekufa. Lakini kwa muda wote alishangaa, ananiona, ananiambiaje, mimi nilijua ulishakufa. Nikasema kwani aliyekufa anaongea tena? Kuna kipindi mzee hadi alikuwa haniamini tukianza maombi. Alikuwa anaomba ananiangalia usoni aone nitafanya nini, kumbe Yesu ameshaingia. Sikuwaga huyu wa mieli, shetani alikuwa ameshanifunga vibaya sana. Hawa waganga wa kienyeji hawa wanawadanganya. Masumbwe kuna waganga wa aina hizi mbili tu. Waganga waliomo humu ni wa kishegu na kishengezi tu. Hata wasoma nyota humu hawamo, wasihiri makamchape hawamo, wasoma dua na mafundo hawamo. Nyewe mnadanganywa na wale wanapandisha masamfwa, masimba hayo, matendele, mnafikiri eti ni waganga. Wana wadanganya. Hamna wokovu kwenye uganga wa kienyeji. Nataka nikwambie, ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu anageuza historia yako. Asante uliyeinua mkono. Sasa ukiwa umeinua huo mkono, weke kifuani namna hii, alafu funika macho yako. Tamka maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakuja mbele zako.
ninakuja mbele zako.
Nimelisikia neno lako tangu mwanzo,
Nimelisikia neno lako tangu mwanzo.
na moyo wangu unaogopa sana,
Moyo wangu unaogopa sana.
kwa kuwa sijui msaada wangu utatoka wapi. Lakini jioni ya leo, wewe uliyemsaidia Daudi,
Saidia Daudi,
wewe uliyetetea wengine, naomba unisamehe dhambi zote,
wewe uliyetetea wengi, naomba unisamehe.
uyapokee maisha yangu kwa upya. Futa jina langu Yesu kwenye kitabu cha kuzimu,
Futa jina kwenye kitabu cha kuzimu,
kwenye vitabu vya hukumu.
kwenye vitabu vya hukumu,
Ee Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ninamtangazia shetani,
Ninamtangazia shetani,
sasa nimeokoka, ninayakataa na mambo yake yote,
sasa nimeokoka.
na mambo yake yote,
magonjwa yake, mikosi yake, umasikini wake, ninaukataa kwa jina la Yesu.
magonjwa yake, mikosi yake, umasikini wake.
Kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, fanya makao ndani yangu.
Ee Yesu, fanya makao ndani yangu.
Shetani akinitafuta akuone wewe Yesu, tangu leo na hata milele, kwa jina la Yesu.
Shetani akinitafuta kuone wewe Yesu, tangu leo hata milele, jina la
Bariki.